Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, kipindi kinachokuletea masimulizi ama mafafanuzi ya mahali na vitu mbalimbali na maana ya vitu ibada zetu ama vitu mbalimbali vinavyopatikana ndani ya kanisa Anglikana. Nakuletea pia masimulizi ya watu mbalimbali waliopata kulitumikia kanisa katika nyakati zao. Lakini maana ya vitu mbalimbali vinavyotumika ni maana yake na sababu zinazofanya viendelee kutumika ama zilizofanya vitu hivyo vipate kutumika. Leo katika kipindi hiki cha historia ya kanisa tuna mgeni atajitambulisha kwa wakati wake na tutakwambia ni jambo gani ama ni kitu gani tunachokiangazia siku hii ya leo. Kukuletea kipindi hiki inaitwa Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, idara ya habari na mawasiliano. Karibu mgeni wetu.
Asante sana kasisi. Mimi naitwa George Emmanuel, ni shemasi wa Kanisa Anglikana Tanzania na iko Dayosisi ya Dar es Salaam, hudumu kanisa la Mtakatifu Urbano Panga, Dar es Salaam, lakini pia ninahudumu kanisa Roho Mtakatifu Dodoma. Nafasi hiyo yani kanisa pia ni sahihi wa kanisa sheria wa kanisa Anglikana Tanzania.
Asante. Basi kama ambavyo tumesema kutoa ufafanuzi ama kueleza juu ya uwepo wa kipindi hiki, leo tunaangazia majilio. Kumekuwa na maswali mengi ndani ya kanisa na wakati huu ambao tuko nao sasa ndio wakati wenyewe wa majilio. Watu wamekuwa wakiuliza nini maana yake ama sababu za uwepo wa kitu hicho kinachoitwa majilio ndani ya kanisa. Sasa washemasi ama mgeni wetu leo atatupitisha kuona kwa sehemu nini maana ya majilio. Mshemasi, iko jambo hili tunaloendelea nalo linalotazamwa ndani ya kanisa. Watu wanashindwa kuelewa pengine majilio maana yake nini.
Asante sana baba kasisi. Majilio ni sehemu ya majira katika mwaka wa kanisa na mwaka, kama ambavyo naona miaka kwa kalenda ya kawaida kalenda, lakini kuna kalenda ya kanisa ambayo sasa katika mwaka wa kanisa kuna kipindi cha majilio, na kipindi hiki kinaweza kudumu kati ya siku 22, mara mwingine na mpaka siku 40, kutegemea na urefu wa mwaka husika. Na majilio kwa maana ya Kiswahili ni kungoja au kusubiri, lakini inatokana na neno la Kilatini datus, awadi. Na katika kipindi hiki ni kipindi cha kusubiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tuna tafsiri mbili. Wengine wanasema ni ujio kabla ya tarehe 35, tarehe 25 ya kuzaliwa. Na wengine wanasema pia ujio ile kabla ya kuzaliwa, maana yake ujio kwa mara ya kwanza. Na wengine kwa baada ya kufa, wakati ule alipokaa siku tatu, siku ya tatu akafufuka. Kuna watu walikaa wakingoja, lakini inaenda pia kuja mara ya mwisho, kuja kutwaa au kuhukumu ulimwengu. Kwa hiyo inaweza kuwa na tafsiri moja mpaka tatu, lakini kubwa zaidi tunasema ni katika kipindi cha kuelekea Noeli au kuelekea Krismasi au kuelekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sawa, nimekuelewa vizuri juu ya habari hiyo ya majilio, lakini nimekusikia kadiri ya mwaka mkubwa na kadiri ya mwaka mdogo. Tunapozungumza pengine mwaka mkubwa unahusianisha vipi na kalenda ya kanisa? Unasema mwaka mkubwa, tunautazama mwaka mkubwa kwamba kanisa na lenyewe lina mwaka mkubwa na mdogo, ama mwaka mkubwa tunaozungumzia ni upi?
Hapa tunazungumzia urefu wa majira, kwa maana ya wiki zile ambazo zinahesabika katika mwaka husika.
Ndio.
kulingana na maadhimisho ya sikukuu fulani. Kwa mfano, mwaka wa kanisa huwa unaanza na Jumapili ile ya kwanza ya Majilio. Kwa unaweza kana mwaka ukawa, wengine wanasema mwaka A, mwaka B mpaka mwaka C. Wengine wanasema mwaka wa kwanza. Kwa mfano sisi Anglikana tunatumia mwaka wa kwanza na mwaka wa sasa. Urefu wa mwaka unategemea pia na matukio katika mwaka husika, yani yameenda kwa muda wa wiki ngapi. Kwa unaweza kusababisha mwaka ukaonekana ni mrefu au mwaka ukaonekana ni mfupi. Kwa mfano, Majilio ya mwaka huu ambao ni 2024 yameanza tarehe 1 Disemba, Jumapili ile ya kwanza tarehe 1 Disemba, na inaenda kuangukia tarehe 22 Disemba. Kwa tunahesabu Jumapili karibu za wiki 4 za Majilio. Kwa tafsiri yake nini? Tunaangalia ile Gregorian calendar ambayo inafikia tarehe 25, alafu unarudi nyuma. Kwa mtaamua sasa kulingana na utaratibu wa kalenda kwamba kirudi nyuma tarehe 25 inaangukia Jumapili, inaangukia sababu Jumapili tarehe 22 samahani. Kwa hiyo inaangukia Jumatano. Kwa hiyo sasa unairudisha nyuma ili uweze kuhesabu majira na nyakati. Kwa basi hata kutoka utaona mwaka ni mrefu au mwaka ni mfupi. Ndio tafsiri yake. Lakini kwenye tafsiri ya mwanzo wa mwaka, yani mwanzo wa majira, sisi inapoanza tu Majilio, Jumapili ile ya Majilio, mwaka unageuka. Mwaka unageuka kwa maana gani? Unaweza kwa mfano mwaka huu ambao ni 2024 tulikuwa tunasoma ni mwaka unaohesabika kwa unaogawanyika kwa mbili. Kwa tulikuwa ni mwaka wa pili. Masomo yanayosomwa ni ya mwaka wa pili. Mwaka 2025 ni rahisi zaidi, wanasema ndio mwaka unaogawanyika, mwaka ambao haugawanyiki kwa mbili. Kwa masomo yanarudi ya mwaka wa kwanza. Kwa rahisi sana kuelewa kwa watu wa kawaida kwamba masomo ya mwaka wa kwanza ni yapi? Yale ambayo yanaanza kwenye mwaka ambao haugawanyiki kwa mbili. Masomo ya mwaka wa pili ni yale ambayo hayagawanyiki, yanagawanyika kwa nini? Kwa mbili. Kwa Majilio yanabadilisha pia na majira ya tunaanza ni majira ya mwaka yanabadilika kwenye Jumapili ya kwanza ya Majilio. Lakini Jumapili ya kwanza ya Majilio huwa mara nyingi ni Jumapili, wanasema ni Jumapili ya nne kabla ya nini? Ya Christmas au kabla ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu. Lakini Jumapili kabla ya Jumapili unakuwa kabla ya Jumapili ya Majilio unakuwa na Jumapili inayotangulia Majilio, inakuwa ni Jumapili ya kwanza kabla ya Majilio.
Jumapili kabla ya Majilio.
Inakuwa ni Jumapili, samahani, Jumapili kabla ya Majilio. Kwa hiyo ina maandalizi. Kwa kuna tukio ambalo linatokea ndani ya kanisa ambalo halina nini? Kipindi cha maandalizi cha kujua. Na hakuna sikukuu yoyote wanasema ndani ya kanisa pia haina nini? Haina taratibu au desturi. Kwa mfano sikukuu za watakatifu zinatajwa kwa tarehe, lakini tunazijua kabla ya sikukuu yenyewe husika. Kwa hata katika kipindi husika unakuta na mavazi pia yanabadilika, taratibu pia za ibada zinabadilika na kadhalika na kadhalika.
Nimekuelewa vizuri hapo. Umezungumza habari ya taratibu na mavazi. Sasa mtazamaji wetu pengine anaweza kawa hajajua, lakini inaweza kuwa amefahamu kwa kiasi tu. Wakati ama kipindi cha Majilio kuna taratibu gani? Pengine inawezekana labda kupata kuwepo labda ndani ya kanisa kwa muda mrefu, labda umesafiri kwa muda mrefu. Ukiingia kanisani unaweza kugundua kwa ishara gani ama kwa vitu gani vinaweza kwa kanisa vinafanya ili kuashiria kwamba huu ndio wakati wa Majilio. Tunasema panapokuwa na tanzia ya kitaifa, pengine ukipita kwenye ofisi ya serikali unaweza kuona bendera iko nusu mlingoti, unajua pengine hapa kuna tanzia ya kitaifa, kuna msiba labda wa kitaifa ndio unawakilisha hivyo. Ndani ya kanisa Majilio yanawakilishwa na nini ama vitu gani ukiviona kwa haraka unaweza kujua sasa kwamba kanisa liko wakati wa Majilio?
Kwa taratibu ndani ya kanisa kipindi cha Majilio, kwanza tunasema ni kipindi cha kungoja, na tunapokuwa katika kipindi cha Majilio Mambo ambayo rahisi sana kuyaona, kwanza kipindi cha Majilio kuna baadhi ya sikukuu hazifanyiki isipokuwa kwa idhini ya askofu.
Kama zipi?
Kwa mfano harusi, kipindi cha Majilio huwa zinazuia, lakini zile sherehe za shamra shamra. Lakini jingine mavazi ya majira.
Tukomee hapo kwanza. Umesema vema kwamba kuna sherehe kama harusi haziwezi kufanyika. Labda uhusiano wake kati ya harusi na majilio, kwa nini?
Ukisoma vizuri maandiko ambayo yanagusa kipindi cha Majilio, mengi huwa yanatoka kwenye Isaya. Andiko la kwanza mfano soma Isaya 7:14, anasema bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Atachukua mimba, tazamio la kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo tafsiri yake pia inapatikana kwenye Injili ya Mathayo ile sura ya kwanza kianza na mstari wa 18. Yusufu alikuwa amemposa Bikira Maria. Alafu soma Injili ya Luka ile sura ya kwanza kianza na ule mstari wa 5, utaona kuna ujumbe umeenda kwa Zakaria kuhani juu ya kuzaliwa kwa Yohana katika kipindi cha uzee wa Zakaria na utasa wa mke wake Elizabeth. Hawa walikuwa kwenye hekalu wanangoja jambo fulani. Malaika Gabriel alipoingia kwenye hekalu alimwambia Zakaria, tazama, yeye Gabriel, kwamba Mungu amesikia maombi yao. Haka alikuwa anangoja, huyu Zakaria alikuwa anangoja. Bikira Mariamu alipopashwa ujumbe, ile Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Na yeye alikuwa anangoja kuingia kwenye mahusiano haya, alikuwa ameposwa, lakini kuingia kwenye ndoa kamili, anangoja. Alafu akaletewa ujumbe kwamba atachukua mimba sawa sawa na neno la Isaya 7:14, atamzaa mwana naye atakuwa Emanueli. Na Mungu alileta na jina kabisa. Sasa mahusiano kati ya shughuli sherehe na kungoja, naona kwamba mtu ambaye anangoja maanake anatakiwa kukaa kwa subira, kukaa kwa uaminifu kwa Mungu, kwa sababu ndio kipindi chake. Kwa sababu kwenye Majilio pia jambo la msingi sana ni kukaa karibu na Mungu. Majilio yanafanana kidogo na kipindi cha Kwaresima, sababu na mavazi pia yanabadilika. Kwa kipindi hiki pia mavazi ni urujua au zambarau. Kwa hiyo harusi ni moja ya sherehe shangwe tunashangilia. Sasa kwa watu wa kawaida sio rahisi sana kuona mtu anayengoja tena yuko barabarani anapiga kelele anashangilia.
Asante. Nimekuelewa vyema, nadhani mtazamaji pia wa Anglican TV hasa katika kipindi hiki cha historia ya kanisa utakuwa umeelewa uhusiano uliopo ama katazo hilo la sherehe mbalimbali katika wakati huu. Turejee kwenye swali la msingi, mambo yanayoambatana ambayo mtu akiangalia anaweza kuona, ambalo tunaamini mojawapo ni hilo kutokuwepo kwa sherehe mbalimbali. Pengine mambo mengine ni yapi ambayo yanaambatana na majilio, kwamba mtu akiona ndani ya kanisa anaona huu ndio wakati sasa wa majilio?
Jambo jingine, kuna mishumaa ile ambayo inapambwa ndani ya kanisa. Kuna baadhi nyingine wanapamba mishumaa mitano. Sisi Anglikana tuna mishumaa imepamba minne. Kuna mshumaa wa ujuani ule iko miwili, alafu kuna mmoja wa papo, alafu kuna mmoja mweupe. Mshumaa wa kwanza ule wa Jumapili ya kwanza ya Majilio, ujuano, unakuwa ni mshumaa wa matumaini, mshumaa wa hope, matumaini. Na wengine wanasema ni mshumaa wa unabii, kwamba tunasikiliza sauti ya nabii Isaya. Soma Isaya 9, Isaya 11, Isaya 7, Isaya 62. Hiyo zote zinaeleza matumaini. Inaeleza Waisraeli wakiwa kwenye utumwa. Sasa sio utumwa ule wa Misri, sasa huu utumwa wa Babiloni, utumwa wa Babeli.
Wamepoteza tumaini. Sasa pengine Isaya anazungumza kwamba Sayuni watafunguliwa, hawatateswa tena. Tazama anakuja yule ambaye Mungu ameamuru aje kuwafungua kwenye mateka yao, hawatalia tena. Kwa hiyo kunaletwa tumaini. Isaya pia 9:11, nzuri kama nini miguu yake yeye aletaye habari njema. Na pengine anasema hawataonewa tena, kinono sio atakana na punda sio hivyo. Kuna maneno fulani nazungumza, mtoto sio ataongoza simba, maneno fulani nazungumza ya tumaini. Lakini kuna mshumaa ule wa amani, mshumaa wa amani, kwamba ni kipindi cha kusubiri amani. Kristo mwenyewe amekuja kuleta amani. Kwa hiyo anapokuja tunaona kwamba katika matukio mbalimbali ikiwemo kwenye Injili ile ya Mathayo sura ya 2 aliwatokea mamajusi. Aliwatokea Injili ya Luka sura ya 2 anawatokea nani? Anawatokea wachungaji makondeni. Walikuwa wamekata tamaa, wamepoteza tumaini. Kwa hiyo ile analeta tumaini. Lakini kuna mshumaa wa upendo. Upendo upi? Yusufu
Ambao watu ambapo hao unawakilishwa na rangi gani? Umesema wa matumaini, hope, urujuani.
Urujuani.
Alafu huu
wa pendo una ule ni nini, ni urujuani kama urujuani hivi, lakini ni upendo ambao Yusufu na Maria waliubeba kwa ajili ya Yesu, lakini upendo wa Yesu mwenyewe kwetu sisi, kwa maana ya kwamba fikiria katika kipindi ambacho Mungu analeta ule ujumbe, anamwambia Yusufu, mchukue Bikira Maria hivyo hivyo alivyo. Angekuwa kama mwanaume mwingine angejiuliza maswali mengi sana. Ametokewa usiku, anaambiwa tayari bikira ana mimba. Yusufu alipolisikia lile neno kwa upendo alienda akamchukua. Lakini ni kipindi ambacho walikuwa Nazareth. Alafu ghafla Kaisari Augusto anatangaza kuhesabiwa. Wanatakiwa warudi makwao, watoke waende Yerusalemu, Bethlehem, umbali ambao wanalazimika kutembea. Alafu niulize pia kwamba wakati ule kwa nini Mungu ameachilia mambo haya yote yatokee kwa wakati mmoja? Kule wanakokwenda hakuna nyumba ya kufikia. Hajaandaa Mungu nyumba ya kufikia. Angeweza labda kumwagiza mtu mwingine yote aandae, siwepo na kulala nje ya nyumba za wageni. Tunafika kule wanapoteza tumaini, kwa maana kwamba wanakosa pa kufikia. Lakini wakati ule ule pia kuna Herode anatamkwa pia kwamba wakati wa majusi wanapofika pale Yerusalemu wanaifuatilia nyota Yesu alipozaliwa. Kumbe Herode anapopata ile habari anakuwa na hasira. Lakini tunaona kwamba Mungu yule yule aliyeachilia Bikira Maria akapitia magumu yale yote, ndio yule aliyemwambia Yusufu wakati Yesu amezaliwa, mchukue mtoto maana Herode anataka kumuua. Ndio yule yule ambaye Mungu alipeleka Yesu kule Misri. Hebu jiulize pia kwamba kwa nini Mungu hakuruhusu Yesu akazaliwa Misri, badala yake ameruhusu katikati ya changamoto na watu ambao wanamtafuta kama akina Herode. Kumbe kuna wakati Mungu anaweza kukuachilia katika mazingira ambayo ni magumu katika tafsiri ya kawaida, alafu yeye mwenyewe Mungu ndio akapeleka ulinzi wake, akapeleka utetezi wake. Kwa hiyo kuna tumaini, kuna upendo, kuna amani. Hizo mfalme wa amani. Lakini la nne wanasema tumaini, upendo, amani. La nne wanasema ni furaha. Furaha. Furaha ile walioiona watu wa Yerusalemu. Sio mara moja. Moja waliona wakati Yesu anazaliwa, wale wa majusi walipofika pale wakaleta uvumba na manemane. Maana yake wamefurahi, wakatoa sadaka. Mamajusi, lakini wachungaji walitokewa na malaika kule kondeni, wakaimba utukufu kwa furaha, kwa shangwe. Lakini nyingine, wakati Yesu anaenda kusulubiwa, Yesu wakati anaenda kusulubiwa waliimba sana.
Yule mbarikiwa ajaye katika jina la Bwana. Na wengine wakauliza huyu ni nani? Walikuwa pale pale Yerusalemu, walikuwa wanashangilia kitu ambacho wengine walikuwa hawajui habari zake, ndio wakaambiwa huyu si mtoto wa Yusufu, alizaliwa hapa. Lakini wanashangilia ukombozi ambao Mungu ametupatia. Kwa katika hiyo kipindi cha Majilio vitu tunavyoweza kuviona hivyo, hiyo mishumaa pamoja na mavazi, lakini pia baadhi ya taratibu ndani ya kanisa zinapunguzwa. Kuna baadhi ya nyimbo wanasema hatuwezi kuziimba wakati wa Majilio. Kuna baadhi ya maelekezo katika liturujia hatupaswi kuyazingatia kuimba pia au kusema katika kipindi hiki cha Majilio.
Asante sana.
Ninakuelewa vizuri kabisa juu ya Majilio, na jaribu kutazama kwamba Majilio sio jambo tu la wakati huu, pengine ni jambo la kihistoria pia. Historia pia linazungumzwa kihistoria, maana nimeona umenukuu baadhi ya maeneo ya kutoka Agano la Kale kutoka kwa Nabii Isaya. Kwa hiyo watazamaji wanapaswa kuelewa kwamba Majilio sio wakati huu tu, ila ni wakati ulioanza tangu huko Nabii Isaya anapotabiri habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, watu walianza kungoja, walianza kusubiri. Pengine hawakupata tu neema ya kumshuhudia moja kwa moja, ila walioingia katika Agano Jipya ndio waliopata kushuhudia habari zake.
Majilio kabisa.
Majuma kwa mwaka huu tunayo majuma manne kuelekea siku ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini tumeona kuna mambo manne: tumaini, tumeona amani, tumeona furaha, tumeona pamoja na upendo.
Lakini kwa nini vitu hivi vinahusianisha moja kwa moja tu na Majilio? Kwa sababu ni vitu ambavyo tunaamini vinaweza kupatikana nyakati zote. Kwa nini hivi vinahusianishwa na Majilio?
Kwamba kwa nini watu watarajie kuona amani, kuona furaha, kuona upendo wakati huu wa Majilio?
Jambo la msingi sana, labda ningenukuu baadhi ya maandiko ambayo kipindi hiki, hayo utaona kwa.
Karibu.
Soma ile Isaya sura ya 9 mstari wa 6, sema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Haya maneno yanatafsiri zile ishara katika mishumaa.
Asante sana.
Lakini soma kitabu cha Zekaria 9:9, sura ya 9 mstari wa 9, sema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako. Pengine anasema ni mpole, amepanda punda. Hili lilitabiriwa huko nyuma. Kwa nini kipindi hiki cha Majilio ndo tunaona tumaini? Kwa maana kwamba kinaunganisha kipindi cha mateso ya wana wa Israeli walipokuwa utumwani kule Babiloni au kule Babeli, lakini kina tafsiri mateso ambayo sasa pia sisi tunapitia. Ingawa Yesu yuko katikati yetu, lakini kuna mateso watu wanapitia, kuna matumaini watu wamepotea, kuna amani watu wamepotea, lakini kuna upendo katikati yetu umepotea. Kwa mfano sasa hivi familia nyingi hazikai pamoja. Watu wamejenga nyumba, wameweka maukuta, mafensi, wameweka matv makubwa ndani, lakini wanashinda nje, wanashinda baa. Watoto wengi tuna hofu, tunawaacha nyumbani, huko kazini umemweka mtu pale awaangalie, lakini huna amani naye. Ndugu hatukae nao nyumbani, tunahisi watawafanyia vibaya watoto. Lakini hao watoto kuna wazaa sio kwetu, wa familia nyingine. Binti yako atakwenda kuwa kwenye familia nyingine, kijana wako ataingia kwenye familia nyingine, ataolewa kule, lakini anaingia kuolewa, wewe baba huna amani. Hakuna mtu mmoja aliniambia nikuchekeshe, anasema ukiona baba wa bibi harusi analukaluka sana kwenye harusi, kuna mambo mawili. Moja, anafurahi binti yake amepata kijana, lakini pili, anafurahi binti tu aondoke nyumbani, mambo yaishi, kusumbua pale si wote leo wakasumbana na mwenzake huko. Sasa Nini maana yake? Ni kwamba kuna familia tumesomesha watoto, Lakini hatuna amani moyoni. Nafikiria mtoto atapata kazi. Amepata kazi, je, atalipwa mshahara mzuri? Je, ataolewa? Ataolewa? Ameoa? Wazee leo wengine anakaa mahali anafikiria jinsi mtoto wake tu anavyoweza kutumia fedha. Sasa kweli mwanangu anamudu kweli maisha anaweza kutumia. Sasa ile amani imepotea. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ile siku ya Noel, siku ya Christmas, anasema analeta furaha, analeta amani, analeta wokovu, analeta tumaini. Ndio hayo ambayo tunayaona.
Asante sana.
Haleluya.
Asante sana mpendo mtazamaji wa Anglican TV. Basi leo tumepata baraka hii katika kipindi hiki cha historia ya kanisa. Tumeangalia eneo zima la kipindi cha Majilio ambayo kwa sasa kanisa ndilo linasafiri hapo, tukiwa tumebakiza majuma mawili, Jumapili mbili kuelekea katika sikukuu ile ya Christmas. Tumeelewa kwamba ni jambo ambalo limeanza katika historia ya Agano la Kale, tumeingia nalo katika Agano Jipya pia, watu wakitazamia kuja kwa Mwokozi wetu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu kabisa, Yesu Kristo. Basi asante sana kwa mtumishi Shemasi George Nathaniel Mandepo kwa kutuletea tafsiri hii nzuri kabisa na ya kufaa kwa ajili ya habari ya Majilio. Naitwa Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, idara ya habari na mawasiliano. Kipindi hiki ni kipindi cha historia ya kanisa kinachokujia kila siku ya Jumanne kwa ajili ya kufafanua mambo mbalimbali, lakini wakati mwingine kimekuwa kikiruka kila siku kulingana na historia ama kalendari ya kanisa. Kinaleta mafafanuzi juu ya watu mbalimbali, kinaleta mafafanuzi juu ya maeneo mbalimbali yaliyopata kuwa mashuhuri na namna ambavyo kanisa lilikita na kuenea kwake na kukua kwake. Hadi wakati mwingine, subscribe, comment, like, share na wengine. Anglican TV, habari njema.